Kuna mzee mmoja, huyo mzee huyu sasa huyu alikuwa mchawi. Nisikilize sasa katika miujiza hapo.
Okay.
Huyu bwana namtaja huyu kwa kuwa mshenzi, alikuwa anaitwa Upepo. Huyo mzee alikuwa anaitwa Upepo. Sawa sawa.
Okay.
Mimi kidogo nimebahatika kuona mambo.
Okay.
Yule Upepo alikuwa na tabia ya kuua mashehe, viongozi wa dini, kwa ule uchawi wake.
Okay.
Kwa nini alikuwa anasema nyinyi hayo makaratasi? Yule bwana alikuwa mshenzi sana. Yaani kitabu cha Mungu anakwambia hayo makaratasi tu hayana miujiza. Shehe, vitabu vya Mungu tuviogope sana hiyo.
Okay.
Watu wanashangaa tu wanavitania.
Okay.
Unamkuta mtu kachukua kitabu cha Mungu anafanya, ni hatari sana ile.
Okay.
Huyu bwana alikuwa anasema mimi ni mchawi, anajitangaza kabisa. Nataka niweke bato na mashehe na watu wa dini kuuana. Sawa? Nani ana miujiza mikubwa? Mimi mchawi au nyinyi mashehe? Sikiliza.
Alikuwa anapenda sana utani. Analeta utani wa kifo. Okay.
Anakuja kukutesti hii tabia ya kujiitaita shehe alafu mambo una ipo siku ndo utakufa. Sawa eh?
Okay.
Sasa yule bwana aliua watu, alikuwa anaua, alikuwa ana mikoba miwili. Mimi nimemwona kwa macho. Ana mkoba mmoja unaitwa tumba, anauweka huku bega la kushoto. Alafu ana mkoba mwingine unakaa huku. Akiua yeye alikuwa na tabia anakufuata. Bwana wewe nasikia shekhe wewe. Wewe si uko karibu na Mungu wewe. Tushindane nani anaweza kufa. Mimi leo nakutandika chuma we. Sasa wewe ukiwa teptepu unakwenda.
Okay.
Sasa yule bwana alikuwa mchawi sana. Akishakuua yule bwana yasemekana anachukua kitovu anatia kwenye tumba yake. Tumba ule mkoba unaoka ule ushirikina ule midude mibaya mibaya ile.
Okay.
Anamfuata mwingine. Sasa huyo bwana amefanya kazi hiyo, akaenda sehemu moja panaitwa Singino, Kilwa.
Okay.
Panaitwa
Kiro Singino.
Alipofika huko sasa alikutana na shekhe mmoja, alikuwa simtaji kwa jina hapa.
Ndio.
Alipokutana naye akamwambia, bwana mimi nimekuja nasikia wewe bwana shekhe mwanachuoni una mambo kweli kweli we. Akaambia, wewe unasema nini? Wakati unakuja mimi nishakuona hapa. Wewe si una tabia ya kuuaua mashehe? Wewe ulikuwa unawaua walimu wa madrasa sio mashehe. Hiyo kauli si umeisikia?
Nimesikia hiyo.
Maustadhi wa madrasa hawana mambo. Wao kazi yao sisi hatuna, hata mimi pia.
Okay. Okay.
Tunasomesha tu, tukimaliza tunasomesha watoto tunarudi kulala, twamwachia Mungu.
Okay.
Umeona eh?
Ndio.
Ndio ndivyo tulivyo sisi. Mpaka ndio maana mimi nawaambiaga watu, jamani, tuwe tuna tabia ya kukesha kumwambia Mungu.
Okay.
Hakuna kitu kizuri duniani kama kukesha kumwambia Mungu.
Okay.
Mungu anapenda sana kuambiwa muda mrefu usiku.
Okay.
Umeona eh?
Ndio.
Kinga, ukitaka kinga. Sasa sisi tuwe tunapenda sana walimu wa madarasa kukesha, kwa sababu sisi tunafuatwa sana na wachawi.
Okay.
Ile kusomesha somesha dini ile wachawi hawataki ile.
Okay.
Si unazuia watu mambo yao. Sehemu yote panaposomwa dini wachawi hawapiti.
Ndio. Okay.
Panaposomwa maneno ya Mungu wachawi katika anga hiyo hawapiti.
Ndio. Okay.
Sasa wale wanatuchukia sisi wale. Sasa yule akamwambia, wewe unavokuja mimi nishakuona. Sasa wewe si una tabia ya wewe uliouaua wale ni maustadhi,
Okay.
sio mashehe. Shehe wangu mwandishi, nikwambie, ushehe ni kitu kikubwa sana.
Ndio. Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Hii tabia mimi shehe, watu wanakupiga chuma, unaweza?
Okay.
Akamwambia basi sawa. Sasa mimi leo sio tushindane, mimi leo nataka tufanye hivi. Wewe si mchawi, mimi nataka nikuonesha muujiza wa Mungu kwamba huo uchawi si kitu chochote katika kitabu cha Mungu.
Okay.
Akaingia ndani yule bwana aliswali rakaa mbili.
Okay.
Aliposwali rakaa mbili akamwambia Mungu, Bwana Mungu we, mimi ni shekhe, nafanya kazi ya kuwatengeneza watu kiroho, huyu kaja kuniua. Sasa Mwenyezi Mungu, ukiwa kama kweli Mungu, mimi ni shekhe na ninafanya yako, huyu mimi nataka umuoneshe muujiza. Alipomaliza akarudi. Aliporudi akamwambia, haya sasa mimi nataka nikuoneshe wewe. Wewe si una mikoba miwili, mkoba wako mwingine uko wapi? Sikiliza muujiza. Ili mikoba alikuwa na wewe yule bwana Upepo.
Ndio.
Sasa ule pepo anatizama ile mikoba hapa, kabaki na mmoja. Kabaki anamwambia, sikukuonesha kwamba we uchawi si kitu na we bado mtoto mdogo, mkoba wako uko tumboni.
Na mmoja. Okay.
Huyo shehe alikuwa na mangapi sijui. Sawa eh? Akamwambia mkoba uko wapi?
Tumboni.
Ukiweza kuutoa huo we mwamba, lakini huo utoki unakufa.
Okay.
Yule upepo akamwambia, sasa wewe ndo shekhe. Wewe We ndo shekhe. Nini? Yule alimwambia Mungu, Bwana, mimi Mwenyezi Mungu nafanya kazi yako, mimi ni shekhe, usinidhalilishe, huyu mchawi.
Okay.
Na kweli alikufa. Na alipokufa kule walipokuwa anaishi yule bwana upepo, watu walikuja na vigelegele kwenda kumchukua, kutizama huyu amekufa kweli, alikuwa muuaji kweli.
Okay.
Sawa sawa. Kwa hiyo miujiza inawapata watu wa Mungu wenye kushikamana na Mungu kweli.
Okay.
Man talaba al-ula sahila layali, kuna maneno yanasema mtu mwenye tabia ya kupenda kukesha usiku, kumwambia Mungu usiku, Allah anakuonesha mambo.
Okay.
Umeona? Alafu kuna neno lingine ni kuongeza, inasema kurubu la arifina raha uyun, mioyo ya watu watambuzi wenye kumjua Mungu, yani inaona kuliko macho.
Okay.
Sawa? Ukienda kwa mashehe wenye miujiza, wapo hapa Tanzania wengi, sikutaji, wengi wapo. Wewe wakati unasema yeye kashajua wewe unasema nini.
Okay.
Sawa? Ndio inaitwa kurubu la arifina la, yani mioyo ya wale watu wenye kumfahamu Mungu, wale wacha Mungu tunakusudia, huwa inaona kuliko macho.
Okay.
Mi mwili wangu haushikwi na wachawi, wananitamani sana. Tena wanavyoniona hivi bonge bonge, mashallah, wanatamani siku moja ningekuwa farasi wao, lakini hawaniwezi. Nani wa kunisogelea? Ndio issue inakuwa hapo tu, kunigusa inakuwa ngumu sana. Mie shekhe, mwili wa shekhe ni haramu kuguswa na wachawi, au anayejiona kwamba yeye anajimudu, kwamba yeye ana uwezo wa kumgusa shekhe yoyote, mimi namkaribisha. Mimi naitwa Shekhe Mpendu bwana, naishi Goroka Tuangoma, kama unataka kupajua, maana usije kasema naitwa nani, Shekhe Mpendu. Na hilo nenda kachawie. Panda gari hapa, fika rangi tatu, panda gari na kwenda Tuangoma, mwambie konda nishushe kwa ustadhi. Shafika pale uliza tu kwa Shekhe Mpendu, utakuwa umefika. Sasa fanya practice mchana huu, alafu usiku njoo wewe mwenyewe. Umeona bwana? Kitakacho kukuta utakuja kusimulia. Tumsalie Mtume Muhammad. Sio kila mtu akuguswa guswa tu.